Kenya yaelekea pabaya tukielekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Kenya ni nchi inalindwa na katiba na sheria. Katiba ya Kenya inamruhusu kila Mkenya kuandaa mkutano pahali popote, kuuza sera na kuwahutubia wananchi kwa amani. Lakini kilichoshuhudiwa jana Homa Bay katika mkutano wa Linda Mwananchi yaonyesha wazi kuwa katika siku za usoni, hasa tukielekea uchaguzi mkuu ujao, kila mwanasiasa atafanya siasa katika eneo lake. Je, hivi ndiyo tunataka mambo yawe katika siku za usoni? Hujambo na karibu katika makala ya Shoka kwa Serikali, ambapo shoka letu tunaelekeza katika serikali ya kaunti ya Homa Bay ya kuongozwa na Mheshimiwa Gavana Gladys Wanga.
Wimbo ninaimba, oh, siyo wimbo, ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu, oh, aibariki Kenya.
Tuliona barabara zote za kwenda Homa Bay mjini zimefungwa na vizuizi ili kuwazuia viongozi wa Linda Mwananchi. Je, Gavana Gladys Wanga, wewe ndiye amri jeshi mkuu wa Homa Bay? Na iwapo wewe ndiye amri jeshi mkuu, ni wazi basi unafahamu kile kiliendelea jana kule Homa Bay. Hata wewe Gladys huenda ulihusika kuwapanga na kuwafadhili wahuni ili kuharibu mkutano wa Sifuna. Mheshimiwa Gavana Gladys Wanga, kumbuka wewe unatoka Nyanza na umekuwa ukiandaa mkutano wako kila sehemu ya nchi bila usumbufu wowote. Mwezi jana ulikuwa Western kwa kina Sifuna, ulifanya mkutano wako kwa amani bila usumbufu wowote na ukarejea kwenyu Nyanza kwa amani. Sasa swali ni je, ni kwa nini uliharibu mkutano wa Linda Mwananchi Homa Bay? Gladys, jua hii ni siasa, umeuwasha moto mwenyewe na kuuzima moto huu utakuwa mgumu. Si eti kwamba tunakuingilia sana, lakini ni vile huwa unaongea maneno ya vitisho na fujo kwa viongozi wa Linda Mwananchi. Kabla ya mkutano wa Linda Mwananchi kufanyika Homa Bay, tulimwona mwanasiasa mmoja ambaye ni mbunge wa Homa Bay mjini, Peter Omondo Kaluma, akitoa onyo kali siku chache kabla ya msafara wa Linda Mwananchi kufika Homa Bay, ambapo alionya viongozi wa Linda Mwananchi kuwa wasienda Homa Bay kupiga kelele za one term. Nikimnukuu tu, "Don't come to Homa Bay to abuse William Ruto. The word one term in Homa Bay means provocation of violence. Don't provoke our people. Kama mnataka kuwapa wananchi furaha, semeni two term, kwa sababu hapo ndipo walipoachwa na marehemu Raila Odinga. We are supporting Ruto because of the goods he has done to our people and broad-based government is unstoppable until 2032," alisema. Maneno hayo ni dhahiri shahiri wazi kuwa Peter Kaluma ni mmoja wa wahusika waliowaonga vijana wahuni kuharibu mkutano wa Linda Mwananchi.
Hawa. Wacha mwenye anakuja atajionea mwenyewe.
Kwa sasa tunamuuliza waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen, IG Douglas Kanja na mkuu wa DCI Idi Amin kuingilia kati yale yote yaliyofanyika jana Homa Bay, kufanya uchunguzi wa haraka na kuwakamata watu waliohusika na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
The Luo community, what is wrong with you? What is wrong with you? How could you have done that? How could you have done that to innocent Kenyans? The leadership of Homa Bay, shame on you.
Shame on you.
My tears roll because I'm a mother. People have been killed. People have been hurt. Why?